Wala kwa sababu lazima tulinde vile vile uwekezaji uliowekwa kwenye sekta binafsi. Na mimi nimepigiwaga simu, ukweli tu, pigiwa simu, mwambie mwalimu mkuu huyu, tena mkoa wa Mara, sitahitaji shule, anakataa kurelease sijui nini mwanafunzi huyu, mwambie, mpigie, wewe ni waziri, mpigie, mwambie tutakuja kumlipa ada, aache huyu mwanafunzi. Anaambia no, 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 no. Wewe umeenda shule binafsi, ni mkataba wako na ile shule, tekeleza yale mliokubaliana. Waziri wa elimu hana nafasi ya kuingilia mkataba huo. Na hiyo ndio tofauti, kwa sababu inapokuwa kwenye shule ya umma, vyuo vikuu hapa wakati mwingine vya umma wamezuiwa kufanya mtihani. Napiga simu Vice Chancellor, nini shida? Hawajamaliza kulipa ada. Okay, wacha wafanye mtihani, withhold the results. Lakini waziri, tuna withhold results, alafu akishatoka wasipopata kazi hawaji kuchukua matokeo. Wanakuja tu akipata kazi, ambia fine, hii ni huduma tunatoa. I will never do that to a private university. Siwezi kumpigia chuo kikuu binafsi au chochote binafsi nimwambie ehe, kwa nini umemzuia asifanye mtihani? Hajalipa ada. Nimwambie haya, hakisha unampa mtihani. No, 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 no. Na ndio hapo nawaambieni kuna tofauti ya shule za umma na shule binafsi, na vyuo vya umma na vyuo binafsi. Hiyo tofauti lazima iwepo. Isipokuwepo hata nyinyi hamtaweza kufanya, wengi hamtafanya. Tukiacha taasisi kama za dini hapa kidogo ambazo wakati mwingine zina mchecheto tu wa kutoa huduma, zipo zinataka tu kutoa huduma, lakini most of it you are doing it also to earn a living. Maybe not huge amount, but to earn a living. Na hutaki uendeshe shule kila siku unapata hasara. Kwa hiyo hiyo tutafanya hilo. Ile ya kukariri, repetition, how to handle it, liko ndani ya uwezo wetu. Na hilo tutalifanyia kazi kwa haraka. Hatuhitaji kwenda kunegotiate na mtu mwingine yote, ni sisi wizara, tutaongea na wenzetu wa TAMISEMI, online system ifanye kazi vizuri, isisumbue. Ili mtu anataka kufanya vile ifanye, tutajaribu kutafuta wepesi. Lakini hata beyond that, katika mageuzi ya mitaala haya tunahitaji sekta binafsi iende na sisi. Na kwa kweli ni kwamba tukishabadilisha, yani you have no choice. Kama unatumia mitaala ya Tanzania, you have no choice. Lazima uende na sisi. Sasa ina gharama, kazi yetu ni kupunguza huo mzigo kwenu. Kwa hiyo maandalizi ya walimu tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo tufanye pamoja na nyie, na kila inapowezekana we'll do it without charging you anything, kuhakikisha kwamba walimu wanakuwa tayari kwa ajili ya mabadiliko ya mitaala. We need you to do that. Kwa haya yaliyoko ndani ya uwezo wetu tutafanya, mengine yaliyoko ndani ya wizara nyingine tutanegotiate. Lakini kikubwa kuliko vyote, kwa yale ambayo nimeyasikia kwa ujumla wake, kodi, tozo, fire. Kuna shule zetu nyingi zimeungua ungua. Shule binafsi. Hivi nakumbuka moto ulizimwa na nani? Kwa hiyo hizi hebu tuende nazo. Tutafanya kitu kimoja ambacho tulifanyaga nikiwa katibu mkuu viwanda na biashara na uwekezaji wakati huo. Tuliformulate kitu kinachoitwa blueprint for improving business environment in Tanzania. Sasa we have to develop a mini booklet of blueprint for improving business environment to attract private investments in the education sector in Tanzania. Na hilo tutaanza katika level hizi ambazo tunazungumzia. Kwa hicho nilichosema ndani ya wiki mbili tufanyie kazi ni kutabuleti tu yale mambo ambayo yanashangaza. Kwa mfano, mimi leo ndio nimesikia kwamba wewe una ardhi yako, unaamua kuwekeza kwenye elimu kwenye ardhi yako, unajenga shule, unaiendesha, mambo hayaendi vizuri, huruhusiwi kubadilisha matumizi ya ile ardhi hivi hivi. Sijui kama ni sahihi kusema kwamba it's absurd. Kwa mambo kama hayo ni vizuri tu ya dokumenti ili tuende sasa ndani kuhakikisha kwamba tuna improve, kwa sababu ndio mwelekeo wa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyoona vitu vingi overlaps, amepunguza overlap kodi za hapa na pale zinazo, hata namna ya kukusanya kodi, Amesimamia. Sasa sisi tunafanya kazi chini ya maelekezo yake, na nadhani hamna kitu kikubwa ambacho tutakifanya ku advance her vision kama kuhakikisha kwamba tunajenga wepesi wa wawekezaji katika sekta ya elimu, kwa sababu rais wetu ana msukumo wa kuweka wepesi wa uwekezaji katika sekta zote hapa Tanzania. Kwa hilo na tutalifanya, na naamini halitahitaji muda mrefu, kwa sababu mengi tumeyapata hapa. Tutakachofanya, tutajaribu kuvalidate. Maana najua ripoti iliyosomwa hapa inataja na zile kodi, nimeziangalia na tozo mlioandaa, nimeziangalia ripoti yenu mlikuwa mnasoma hapa. Kwa hiyo tunaanza nayo, tunakwenda. Tutafanya hivyo na tutajitahidi kwenda kuhakikisha kwamba tunaingiza kwenye mfumo wa serikali kuona nini cha kufanya, including working permit, matumizi ya ardhi kwa ajili ya elimu, ukubwa wa ardhi hasa maeneo ya mjini. Of course tungependa watoto wapate mahali pa kujinafasi, kucheza na, lakini ukweli hata sisi serikali sasa hivi kujenga shule mjini inatupa kazi. Tumejaribu kujenga VETA Dar es Salaam, imebidi tu compromise standards ambazo tumeapply anywhere else. Hasa kama ni ngumu kwa serikali, kwenu ngumu zaidi. Kwa yote hayo tutayabeba, tuhakikishe kwamba tunatenda zile kodi, hiyo hoja ya kodi au ruzuku kwamba tufanye tuchague nini. Na pengine kuna mtu mmoja akatoa jina sikulishika vizuri, lakini pengine tuangalie, tukiangalia capitation funds ambazo tunataka tupeleke shuleni multiple several times, maybe 10 times or 15 times, whatever, tuseme anybody who goes beyond that anaweza kalipa kodi, anything else aondolewe kodi. Ni kama proposal nasema, it might make sense, kwa sababu nakumbuka mara ya kwanza tulipopeleka proposal hiyo walikuwa na citation ya zile shule ambazo honestly ukisikia ada yake yenyewe unauliza, hii ndio unataka tusamee kodi? Sasa hii ndio nataka hii, mtu analipa dola 25,000. Dola 25,000 ni milioni ngapi? Kwa hiyo wakati mwingine hiyo inakuwa kama argument ambayo inakuja kuumiza shule ambazo ni nyingi sana za sekta binafsi ambazo actually inajaribu ku break even na to make some living out of the investments na to return the investments. So, kwa hiyo fee zake wala si kubwa kiasi hicho. Kwa hiyo tutaangalia na formula ambayo tunaweza tukaitumia kwamba tutumie benchmark ipi, alafu tuseme ikiongezeka mara kadhaa mpaka hapo tuombe waiver, ikienda beyond that basi ili tuondoe ile mzigo wa kuambiwa kwamba mbona mnataka kuomba msamaha maeneo ambayo gharama yake ni kubwa kuliko kumsomesha mtoto medical schools in the most expensive medical school in Tanzania, ambaye hata bodi ya mikopo, kuna medical school hapa Tanzania mtoto akienda kule bodi ya mikopo inalipa tu part of it because the fees are so huge, and yet there are private schools, secondary school, primary school, the fees are by far higher than such a medical schools which needs a number of equipment na kila kitu na kila kitu. Sasa mimi mara mia tusiregulate ile fee. Mara mia tujaribu kutengeneza benchmark na kuhakikisha kwamba tunaweza tukafanya chochote. Na niwaambie, na ripoti iliyosomwa hapa na Gama, si kwamba kila tulipokutana hatujatatua baadhi ya mambo. Kwa mfano, na hili nalisema, ngoja niliseme hapa, nilitamke tena. Hakuna amri yoyote halali ya kumlazimisha private sector kufanya mitihani ya halmashauri au inaandaliwa na TAMISEMI. Sasa mkifanya mmechagua wenyewe. Hili narudia tena, wala sihitaji waraka wala sihitaji anything. TAMISEMI ina shule zake, kanisa ina shule zake, BAKWATA ina shule zake. Sasa BAKWATA haiwezi kukaa ikasema sasa TAMISEMI ifanye mitihani yetu, haiwezi. Na najua wanafanya, mnaweza mkawa mnafanya kwa ajili ya shule zenu. Kanisa Nairobi na pale Dar es Salaam, najua Dar es Salaam nafahamu kanisa Katoliki kama sikosei, shule wanakuwaga na mock exam zao za kupima wanafunzi wao. Sasa hawawezi wakasema sasa sisi TEC kanisa Katoliki hapa tuna mitihani yetu, kwa hiyo BAKWATA na nyie lazima mlipe fees mfanye, na TAMISEMI haiwezekani. Na TAMISEMI hana mamlaka hayo ya kuja kukuambia wewe fanya. Sasa ukifanya ni hiari yako, pengine kufanya ni vizuri, pengine utataka kujipima, lakini hulazimishwi. Niongeze sauti. Ukifanya ni hiari yako, ukifanya ni hiari yako, hulazimishwi. Anayelazimishwa tuambieni. Ehe.
Ina? Pata nini? Mitihani ambayo baraza la mitihani. Watu wa mitihani wako wapi? Baraza. Continuous assessment mnachukua mitihani ya halmashauri? Mmefanya mandatory?